Allahumma salli wa sallim alayhi.
المشتاقين، شمس العارفين، سراج السالكين، أنيس الغريبين، شفيع المذنبين، محب الفقراء والغرباء والمساكين، سيد الثقلين، نبي الحرمين، إمام قبلتين، وسيلتنا في الدارين، صاحب قاب قوسين، محبوب رب المشرقين والمغربين، جد الحسن والحسين، مولانا ومولى الثقلين، أبي القاسم محمد بن عبد الله، نور من نور الله.
Allahumma salli, Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam.
يا أيها المشتاقون برؤية نور جماله صلوا عليه وسلموا تسليما.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ni wajibu kwetu sisi turudishe shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwamba ametujalia neema mbalimbali. Miongoni mwa neema kubwa ambayo kwamba ametupa ni afya. Baada ya kutupatia neema ya afya, akatuwezesha sisi kutumia afya kama hiyo kukusanyika katika kikao kama hichi ambao kwamba ni kikao cha kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukishukuru neema kama hiyo, ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapata kutuzidishia. Kabla sijaanza maudhui yangu, jina naitwa Khalid Muhammad, ni mwanafunzi wa Ustadh Fadhil Umar Ashirazi ambaye kwamba ni mwanafunzi wa Madrasat Nuri Al-Islamia. Pamoja jana Ustadh Jaafar alisema mimi ni ustadh, lakini mimi si ustadh, mimi bado ni mwanafunzi wa Ustadh Fadhil, bado nasoma. Sema tu maustadhi wetu ana lugha za tawadhu. Waweza kuwa ni mtu mdogo lakini akakufanya mkubwa. Ndio yule mmoja akasema innal bughatha fi ardina yastansiru, hakika albughath, wale ndege wadogo katika ardhi yetu wao kama tai. Sasa lugha za wale maustadhi kwa baraka zao na ndimi zao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tufike.
Amin.
Na maudhui yangu ama mada yangu ni hikmatu wiladati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi yawm al-ithnain, hikma ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku ya Jumatatu. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amechagua mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yawe siku ya Jumatatu? Kwa nini asichague siku nyingine, siku ya Ijumaa, ama achague siku ya Jumatano, ambao tufahamu kuwa siku ya Jumatano ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba nuru, na kwa nisba ya Bwana Mtume twajua kwamba sifa yake ni nuru. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu amesema laqad ja'akum nurun min Allahi wa kitabun mubin. Mwenyezi Mungu amemsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nuru. Ilikuwa tunaona Mtume azaliwe Jumatano, lakini kuna hikma gani? Taban Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akifanya kitu la yusalu amma yaf'al, haulizwi. Maadamu yeye mwenyewe ameamua mimi nitafanya hivi, basi ni yeye mwenyewe ametaka, huwezi kumuuliza chochote. Lakini kitu chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiamua kukifanya, huwa kuna hikma ndani yake ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amependelea hikma moja au nyingine. Mathalan, tuangalie hikma ambazo kwamba kwenye Qur'ani siku aya fulani Mwenyezi Mungu amezileta, yeye ameleta namna fulani anavyopenda yeye, lakini ndani yake utaangalia kuna hikma. Kama mfano katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asema katika sura Taha, kama sijakosea, inna laka alla tajua fiha wala ta'ra. Angalia katika masala peponi kuwa usishikwe na njaa wala usiwe na uchi. Utajiuliza kuna munasaba gani ama kuna mafungamano gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala achukue njaa aikutanishe na masala ya kukaa uchi. Njaa ni masala ya chakula, kukaa uchi ni masala ya kufanya nini? Ya kuvaa nguo. Lakini kuna mafungamano gani baina ya haya mambo mawili? Hikma utaona ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yotubainishia na kutukuwekea wazi kuwa hasa katika mazingira yetu ya leo, mabanati zetu ama ndugu zetu wa kike, kitu kikubwa ambacho kwamba chafanya wao wakae uchi, wajiuze miili yao ni nini? Njaa. Wataka nini? Wataka pesa. Utaona wale pia wale watu ambao huuza miili yao ili wafanye nini? Wapate pesa, waende wanunue chakula ama waende wanunue mavazi. Ndio utaona kuna Hikma Mwenyezi Mungu akakutanisha njaa na akakutanisha nini? Akakutanisha kuwa uchi. Hikma nyingine ukiangalia katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika masala ya kuiba akamtanguliza mwanamume masala ya kuiba. Katika masala ya kuzini akamtanguliza mwanamke, huko asema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, ameanza asariqu na mwanamume. Lakini katika masala ya kuzini akaanza azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Ukijiuliza kuna hikma gani, mbona huku ameanza asariqu kwa mwanamume, katika masala ya kuzini akaanza azaniyatu wazani. Hii ni kuonyesha katika masala ya kuzini sana anayeanza mambo ya zinani mwanamke, tofauti na mwanamume. Mwanamke ndo ana vishawishi vingi vya kuzini kuliko nani? Kuliko mwanamume. Na katika masala ya kuiba ni sisi wenyewe wanaume, sisi ndo wizi sana, sisi ndo twaiba sana. Tena utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesemaje? Asariqu wasariqatu. Sitofahamu kuwa mwizi akiiba afanywa nini? Ndio akatwa mkono. Kwa hiyo asariqu mmoja huyo, wasariqatu wa pili, itakuwa akikatwa mikono huna mikono mingapi? Mikono miwili. Lakini asema asariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, akaleta kwa jamu, hakusema faqta'u yadahuma. Tajua yadun, yadani, aidin. Kwa nini aseme hivyo? Kwa sababu kuna kaida katika nahwu yasema mudhafu, yani muthanna, ukitaka kufanyia idhafa kwa muthanna, ile mudhafun utaleta kwa jamu, ile mudhafun ilayhi ndio utaleta kwa muthanna. Kama mfano ukitaka kusema vitabu viwili vyenu, usemi kutubakuma, utasema kutubukuma. Sasa baada ya kuona hikma ya hizi aya ambazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezileta katika Qur'ani, tuangalie ni hikma gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini mtume azaliwe Jumatatu. Katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu asema akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama biyadi faqala khalaqa Allahu at-turbata yawma as-sabt wa khalaqa fiha al-jibala yawma al-ahad wa khalaqa Allahu ash-shajarata yawma al-ithnain wa khalaqa Allahu al-makruha yawma ath-thulathai wa khalaqa Allahu an-nura yawma al-arbi'ai wa nashara Allahu fiha ad-dawaba yawma al-khamisi wa khalaqa Allahu Adama yawma al-jum'ati fi akhir as-sa'ati bima baina al-'asri ila al-layl. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa siku ya Jumatatu ni siku ambayo kwamba ameumba miti. Tujiulize kuna mafungamano gani baina ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama na miti? Taban twajua namna ambavyo kwamba sisi twafaidika kutokana na miti. Twajua nastafidu min dhilli shajari wa nastafidu min thamari shajari wa nastafidu min waraqi shajar wa nastafidu min rihi shajar. Kwenye mti twapata faida nyingi kadha wa kadha, na hivyo hivyo ndiyo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ndiyo tunavyopata faida kama tunavyopata faida kwenye mti. Tuangalie namna gani tutamchukulia Mtume ni kama kivuli cha mti, kama vile unavyokaa kwenye mti ukawa ni kivuli chako, na ukikaa chini ya mti kile kivuli na ile hewa inayokupatia hewa safi ya oxygen, na wewe ukampatia carbon dioxide. Na sisi tuangalie namna gani mtume itakuwa ni hisnu na kivuli kwetu sisi. Lau mtume utamfanya ni kama dhillu shajar, basi mtume atakuwa ni hisnun na ni rahma kwako. Vipi? Tuangalie katika Qur'ani namna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama alivyokuwa ni hisnu kwa watu. Wakati makafiri walivyolinganiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mtume alivyolingania wakaleta stihzai, hawakuamini tena, wakasema Allahumma in kana hadha min indik faamtir alaina hijaratan min as-samaa, kama sijakosea. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kusema hivyo makafiri tena hawakukoma, wakasema awitina biadhabin alim, tena wafanya stihzai. Mwenyezi Mungu akamuonyesha, akawaonyesha makafiri kuwa mtume ni hisnun kwenu nyinyi, hata kama nyinyi makafiri, mtume atawakinga. Akasema Mwenyezi Mungu, wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim. Angalia mtume akawa ni hisni Maadamu mtume yuko kwenu, basi hawawezi kuadhibu. Ndio baadhi ya wanazuoni wakatafsiri hii aya wakasema wakati huo alikuwa mtume yuko hai, hawakuadhibiwa. Je, sasa mtume amekufa? Yani maana yake ni sisi tukuhuisha sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyoyo zetu, basi mtume hawezi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kutuadhibu wala kutupatiliza na kitu chochote, maadamu mtume yuko wapi? Yuko ndani ya nyoyo zetu. Tukiangalia mawakili mengine ambayo kwamba mtume ni hisnu, Abu Lahab laanatullahi alayhi ni ammi yake mtume, lakini alikuwa ni kafiri. Pamoja kuwa ni kafiri, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa, Abu Lahab alikuwa na kijakazi chake na Thuwaibatul Aslamia kama sijakosea, akamtoa kijakazi chake amnyonyeshe Bwana Mtume na akamwacha huri kwa sababu ya kusherehekea. Tena kusherehekea yenyewe hasherehekei mtume, yuwasherehekea ni mtoto wa ndugu yangu, akasherehekea kwa sababu ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Abu Lahab kwa ajili hiyo, Al-Imam Suhail asema kuwa Sayyiduna Al-Abbas baada ya mwaka kufa Abu Lahab aliota kuwa Abu Lahab amekuja akamuona na hali mbaya, akamuuliza Sayyidina Al-Abbas, Abu Lahab, ni kitu gani umekutana nacho huko? Akasema mimi sikutana na kitu chochote isipokuwa hali mbaya tu, lakini kila siku ya Jumatatu mimi nakhafifishiwa adhabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumsherehekea nani?
Allahumma salli
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ikawa ni hisnu, ikawa ni kivuli chake cha kukhafifishiwa adhabu. Ndiyo al-Imam Muhammad ibn Nasruddin ad-Dimishqi akasema, law kana hadha kafiran jaa dhammuhu wa tabbat yadahu fil jahim mukhallada ruwiya annahu fi yawm al-ithnain daiman yukhaffafu anhu bisururi bi ahmada fama dhannu li'abdin 'asha tula hayatihi bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Kama huyu Abu Lahab ni mtu ambaye kwamba alikuwa ni kafiri, tena kafiri mwenyewe kwenye Qur'ani imekuja kilima cha kumlani, tabbat yada abi Lahab, lakini kafiri kama huyu hukhafifishiwa adhabu kila siku ya Jumatatu. Je, mimi na wewe ambao kwamba umri wetu wote tumeishi kumtumikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kile kivuli cha mtume kitatufinika namna gani?
Allahumma salli alayhi.
Ndio maana sisi kila kitu chetu tukitaka kukifanya twakielekeza kwa mtume. Tukitaka kuomba dua twatumia mtume, ni wasila kwetu sisi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni wasila kwetu sisi, ili ile dua ipate kufanya nini? Kutakabaliwa. Pamoja na kuwa wengine wasema kuwa wasila maadamu mtume ashakufa haifai, lakini mtume amekufa, risala yake haijakufa. Mtume bado ni mtume, alipokuwa hai alikuwa ni mtume, na bado amekufa yeye ni mtume kwa ushahidi wa Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaban rahima. Mwenyezi Mungu ametumia kilima cha ar-rasul. Je, mtume alipokuwa hai ndo alikuwa mtume peke yake ama pia sahihi amekufa ni mtume? Tutapata kuwa pia sahihi alikufa nani? Ni mtume. Kwa hiyo maadamu sahihi amekufa ni mtume, na kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia kilima cha ar-rasul, ina maana yafaa kutawassal na mtume. Na ukienda kwa kaburini ukimwambia mtume ya Rasulullah nakuomba, haimaanishi umemfanya mtume ni Mungu. Ukiingia katika mantiki ndio utatatua masala kama haya. Kwenye mantiki kuna kitu chaitwa kulli na juz'i. Kulli ni utaje vitu vingi ambao ndani yake vitaingia juz. Mfano nikisema kitabu mimi, ndani yake kutaingia kitabu cha sira, kitabu cha hadithi, kitabu cha nahwu, kitabu cha balagha. Sasa katika hiyo kulli zimegawanyika vigawanyo viwili, kuna kulliyul mushakkaku na kulliyul mutawati. Kulliyul mutawati ni zile ajzaa ambazo kwamba ukitaja zimefanana. Mathalan mimi nitasema kilima cha insanun. Insanun ni mwanadamu. Insanun yaingia mimi Khalid, yaingia Muhammad, yaingia Said, yaingia Uthman, yaingia kila mtu ambaye kwamba ni ajzaa katika hii kulli insani. Mafhumu? Na ubinadamu wenyewe haukutofautiana. Hakuna ati Muhammad ni insani kidogo, huyu mwingine ni insani.
Moja na nusu. Wako sawa sawa, lakini kuna vitu ni kulliyu almushakkak. Mathalan, katika huyo insani binadamu utaje sifa yake, useme Muhammadun, utaje sifa ya tawilu, ni mrefu. Twafahamu waweza ukakuta watu watatu ni warefu, lakini kila mmoja amempita mwenzake. Huyu itakuwa ni mrefu zaidi, huyu itakuwa ni mrefu kidogo, lakini wote wana sifa ya nini? Sifa ya urefu. Na hivyo hivyo ndiyo maana sisi tukienda kwa mtume tukimtegemezea sifa fulani, haimaanishi kuwa mtume yuko sawa na Mwenyezi Mungu. Al-ishtiraku fil wasfi la yaani istiwa'u fil maratibi. Mtume amesifiwa katika Qur'ani, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim.
Rahim.
Mtume amesifiwa raufu rahim, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia yeye amejisifu nini? Raufun rahim.
Rahim.
Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejisifu huwa alladhi yuhyi wa yumit, yeye ndo ambaye kwamba yuhuisha na afanya nini? Yuafisha. Lakini hapo hapo tena akasema qul yatawaffakum malakul maut, kama sijakosea, amesema anawafisha nyinyi ni malakul maut. Sasa je, anaifisha ni Mwenyezi Mungu ama ni malakul maut? Je, ukimpatia Israeli sifa ya kufisha ina maana yuko sawa na Mwenyezi Mungu? Hapana, hayuko sawa. Al-ishtiraku fil wasfi la yaani istiwa'u fil maratib. Sasa sisi tukitengeneza na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndio pale pale tutapata mtume ni sawa sawa na kivuli. Mtume atakuwa ni heshima kwetu sisi, mtume atakuwa ni rahma kwetu sisi. Nikimalizia, maana sifa za mtume ni nyingi, mfano wa mti, lakini tuangalie sifa za mwisho ambayo kwamba ni uzuri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kama vile macho yako mara nyingine hukaa ukakumbana mti uzuri wake, ukakumbana harufu ya mti, basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pia ni mzuri kushinda hata mti. Angalia tu na Halima Saadia alipoingia kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ni dhahiru wadaati ablajul wajhi.
Allahumma salli
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama husnul khulqi lam ta'ibhu thujlatun wa lam tuzri bihi sa'latun wasimun qasimun fi ainihi da'jun wa fi ashfarihi watafun wa fi sawtihi sahalun wa fi unuqihi sat'un akhalul aynayn ahwarul aynayn asajjun aqranun shadidu sawadi ash-sha'ri idha samata alahu al-waqar wa in takallama alahu al-baha ajmalu an-nasi wa abahahum min ba'idin ahsanuhu wa ahlahu min qaribin. Mpaka sifa akazimalizia Umu Ma'bad kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha kama namna ule mti ulivyokuwa mzuri na kupumba nao, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia ni mzuri. Asema Mtume dhahirul wadaa, ukimuona tu yadhihiri mwangaza, uso wake wang'ara. Alafu akasema ablajul wajhi, uso wake ni mzuri. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam lam tu'ibuhu thujlatun, haikumwaibisha yeye Mtume. Thujlatun, ubonge. Mtume alikuwa si bonge. Athujla ni mtu labda kuona tumbo kubwa, ama yani mwili wake kuwa na mkubwa, kuwa mkubwa. Wala tuzri bihi su'alatun, wala hakumtia aibu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam wembamba. Mtume alikuwa hajakonda. Wasimun, mtanashati, handsome boy. Qasimun, Mtume amegawanyika. Shadidu sawadi sha'ri, nywele zake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ni nyeusi. Ndio wale wenye kusifu wakasema si za nyumbu wala si za farasi. Ndio Hassan bin Thabit radhiyallahu ta'ala anhu hakukosea aliposema, wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Huyu ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ambao kwa sifa zake ukiziangalia ni kama mfano sifa za mti, tunda la mti na Mtume vile vile lilivyokuwa tamu, na Mtume pia ni mtamu maneno yake. Ahla almantiq, Mtume akizungumza ma yantiqu anil hawa la nasrun wala hadar,
hawa.
Wapenda mtu akija kwenye majlis kama haya akae kwa heshima. Ilikuwa hairopokei Ustadh Muhammad, ilikuwa yachukua vitu na dalili, kwa sababu ukija kwa mtume, mtume ni mtu wa heshima, watakikana ukae kwa heshima. Na hata ukiangalia mawaqi masahaba wakikaa mbele za mtume wakikaa kwa heshima, kwa hadithi ya Qur'ani na mtume na nini, ushahidi wa Qur'ani na hadithi. Hadithi yasema bainama nahnu julusun inda rasulillahi ittala alaina rajulun, ile hadithi mpaka mwisho. Angalia kimetumiwa kilima cha julus, na kwenye Kiarabu tunajua jalasa amefanya nini? Amekaa, na qaada amekaa, ni mutaradif hizi vilma, zina ittifaqu lafzi, kuwafikiana katika maana, lakini moja ni am, moja ni khas. Ukimwambia mtu qaada uqud, keti, maana yake akae kama atakaa kwa heshima, atakaa vibaya. Lakini ukimwambia mtu ijlis, maana yake kaa vizuri. Yaweza kwa mtu wewe umekaa, lakini akakwambia ijlis na ushakaa, maana yake kaa vizuri. Sasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima tukija tukae vipi? Tukae vizuri. Hata kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalis, hakusema fil maqa'id, kwa sababu katika majlis kama haya tukae vizuri. Inshallah Mwenyezi Mungu kwa haya machache atujalie.